Tayari niko na wageni wangu hapa, Jabir Idrisa, mhariri kutoka gazeti Mwanahalisi, pamoja na Alan Lawa, mwandishi mkongwe. Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Tuanze na magazeti ya leo Jumamosi. Jambo Leo limeandika waziri awafungia geti wafanyakazi wa wizara. Hebu tutazame zoezi zima la waziri kuweza kufunga geti, ili hali watu hawa wana watendaji wao, na imani unapofika Azam TV ninafahamu na ripoti kwa nani kabla ya kufika kwa bosi wa juu kabisa. Kwa hivyo hebu tuangalie zoezi zima la waziri kuweza kuwafungia geti.
Kwanza mimi unafahamu waziri anapofika mahali anafungia gate, unafunga gate watu wasiingie, ni kukiuka, ni kuvunja sheria. Kuvunja sheria. Hata monitor wa darasa la kwanza hawezi kufunga darasa ili wenzake waliochelewa wasiingie darasani. Kuna kitabu cha mahudhurio. Kitabu cha mahudhurio kila mmoja anaandika muda wake. 1, 2, 3, 10, 15. Kama office supervisor yupo, basi wa mwisho saa 1:30 weka mstari, itisha kitabu baada ya kufunga gate. Unapofunga gate unanizuia mimi nisije kazini. Hujui yaliyonisibu. Kitabu kwa sababu kinaonyesha muda wa kufika, niite, muulize mkuu wangu wa kitengo changu cha kazi, kwa nini huyu kachelewa? Umemchukulia hatua gani? Ana sababu gani? We waziri unasimama unafunga gate. Maana yake kabisa unaona kwamba hawa watu, huyu mtu kavurugikiwa, hajui anachokifanya na ni nje ya utaratibu wa utumishi wa umma. Hata katika sekta binafsi huwezi kufanya hivyo, kwa sababu katika sekta binafsi iliwahi kutokea mahali fulani ambako nilifanya kazi, yule mfanyakazi aliamua kwenda kuripoti polisi kwamba nimefika kazini nimezuiwa. At least ameweka rekodi kwamba alidhamira yake ya kwenda kazini ilikuwepo, lakini kazuia kwenda kazini. Hatutegemei waziri ambaye ana mkurugenzi wa utumishi, ana watu wengine chini yake, wafanyakazi wako chini ya wakuu wao, yeye anaenda kufunga gate. Kwanza humjui nani ni mtumishi, na ile ofisi inatoa huduma. Sasa anayeingia kutafuta huduma naye anakuwa naye amezuiwa naye.
Amezuiwa.
Amezuiwa naye.
Kwa upande wako Bwana Idrisa.
Mimi naliona tatizo la kutoweka malengo. Yaani nikiingia pale mimi kama waziri au mtendaji fulani ninakwenda kufanya nini? Discipline, kama ni discipline, angeweza kuijenga discipline kwa kuzungumza na wafanyakazi. Zungumza na wafanyakazi wote kwa pamoja, peleka ujumbe wako, nimeingia mimi fulani fulani, staili yangu nitafanya ABCD, nataka hili na hili na hili na hili. Halafu zungumza na wakuu wa idara ambazo unazisimamia. Lakini hii ni kufanya kwa sababu anajua ana rafiki zake katika media wawili watatu, anapiga ile blow up, na kweli unaona waziri anafunga geti. It's a shame. Kuna kazi nyingi sana za kufanya.
Alafu jambo jingine Angel, ni kwamba hao waandishi wa habari, mwandishi wa habari baada ya kufunga gate, kweli amefunga gate, lakini unakuta huyu mwandishi hashughuliki kujua hata hii kanuni inasemaje, sheria inasemaje, nidhamu inasemaje, utanichukuliaje hatua leo? Mkuu wangu wa kazi hajaona kama nimekosa. Ilikuwa sisi waandishi wa habari pia pamoja na tabia tuizomee, tuikemee, tutafute mamlaka haya ya kumzuia mtu getini anatoka kiuandishi.
Tuhoji.
Tusiandike matukio, twende zaidi. Mwenendo huu utatisha watu.
Gazeti hilo linaambatana na taarifa hizi kama zinashabihiana na habari kutoka gazeti Tanzania Daima la Jumanne. Yenyewe iliandika waweweseka, ambalo lilionyesha kasi ya Magufuli pengine imewatia kiwewe mawaziri. Pengine sentensi hii inaweza ikawa sahihi kwa hiki kinachoonekana kwa mawaziri ni kutaka kuweza kumfurahisha bwana mkubwa, ama wanatenda kwa weledi.
Na ni ndio tatizo hilo kwamba wao wanavyomuona rais na waziri wake mkuu wanadhani na wao wafanye kwa staili hiyo. Na after all wale hawakwenda kwa watu wa chini kabisa, wamekwenda kwa TRA, kamishna yuko hapa na watendaji wake, tunahojiana na vitu kama hivyo ofisini, unaona. Lakini haya mambo ya kunani huku ni mambo ya aibu.
Ni mambo ya kwamba